Mlango 7, mlango wa kwanza ni vitabu.
Yes.
Ehe. Sasa tunarudi kwenye ile concept. Mtu akiona taasisi inafanya vizuri au biashara inafanya vizuri, anaangalia kwenye level ya taasisi.
Level ya taasisi. Yes.
Lakini mimi kulingana na kitabu chako ni kuangalia kwa level ya mtu mmoja mmoja.
Yes. Personal.
Personally.
Yes.
Kwa hiyo ukiona nchi imefanya vizuri, ni mtu mmoja mmoja kafanya vizuri.
Ndio.
Ukiona taasisi au kampuni, biashara imefanya vizuri, ni mtu mmoja mmoja.
Mmoja, yeah.
Now, turudi kwenye mlango wa kwanza.
Ndio.
Mlango wa kwanza ni vitabu.
Ndio.
Kwa mtu mmoja mmoja, inawezaje kusaidia kuunleash greatness ndani yake?
Ndio. Greatness in them.
Through books.
Yeah. Kuna msemo ambao watu wanauchukulia poa, wanasema readers are leaders, kwamba viongozi, wasomaji ni viongozi.
Readers are leaders.
Sasa watu wanauchukulia poa kwa sababu wanajiuliza, kwa nini mimi nisome au niisha soma huko vitabu shuleni na nini? Lakini utagundua kwamba hawamaanishi kwamba vitabu tu. Wanaosoma ni viongozi kwa sababu wanasoma content, wanasoma maarifa kwenye field yao. Mfano wewe kwenye digital skills, umesoma maarifa mengi sana kwenye digital skills, ndio maana unafanya vizuri. Kwa hiyo inaweza ikawa imetoka kwenye vitabu, nyingine imetoka kwenye articles, nyingine imetoka kwenye maandishi tofauti tofauti. Kwa hiyo vitabu hapo, mlango wa vitabu unawakilisha maandishi.
Maandishi.
Na kweli utajikuta kwamba watu ambao wamesoma content nyingi kuhusu kitu fulani wana maarifa na taarifa sahihi. Kwa hiyo wakija kufanya maamuzi, wanafanya maamuzi sahihi.
Sahihi.
Wale ambao hawajasoma kuhusu kitu fulani, utakuta wanaweza wasifanye hata maamuzi sahihi. Kuna mtu amewahi kusema kwamba kama sijawahi kusoma neno mentor, siwezi kujua maana ya mentor. Siwezi na kutamani kupata mentor. Unaona? Kama sijawahi kusoma labda kitu chochote kuhusu subscription, Instagram kuna subscription.
Subscription ipo.
Siwezi kuanza kuwaza kwamba nitengeneze account yangu iwe na subscription, siwezi. Kwa hiyo ina maana maamuzi yangu yatafanyika kulingana na kile ambacho ninakijua. Na mara nyingi watu wanasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, ficha kwenye kitabu. Na kweli.
Na kweli. Watachukua muda sana kukipata.
Hatutaki kusoma. Unaona? Na hata tukisoma tunasoma vitu ambavyo havina maana sana. Kwa hiyo mlango wa vitabu mimi kama mimi kwanza ulinisaidia sana.